Hali ya taharuki imetanda katika maeneo ya Loruk na Kosile katika eneo la Baringo Kaskazini katika kaunti ya Baringo baada ya wezi wa mifugo kuwaua watu wawili waliokuwa malishoni na kisha kuiba mifugo wao. Mtu mmoja aliuawa hapo jana katika eneo la Loruk na mwingine kuuawa hii leo adhuhuri katika eneo la Kosile. Kumekuwa na makabiliano makali kati ya polisi na majangili hao katika juhudi za kurejesha hali ya utulivu katika eneo hilo. Na kama Eric Matika anavyoarifu, Rais William Ruto amewaonya majangili hao akisema kuwa siku zao zimehesabiwa.
Huzuni imetanda katika maeneo ya Baringo Kusini ambapo watu wawili wamepoteza maisha yao wakiwa malishoni na mifugo wao kuibiwa na majangili. Kamanda wa polisi wa Baringo Julius Kirangu akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, alisema ametuma polisi kurejesha hali ya utulivu katika eneo hilo.
There were three of them herding together, and amongst the herd was mine. Unfortunately, my herd's boy by the name Christopher is the one who has lost, whom we've lost. And the other two were lucky to have run from the scene. The body was found at around 2 o'clock today. And now we see that this is becoming a trend whereby we are losing young, young men all the time to bandits.
Na tuseme jana peke yake, mara kwa mara watu wetu huwa wanauawa.
Kumekuwa na makabiliano makali kati ya polisi na majangili hao ambao wamevuruga amani ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika eneo hilo kwa miezi 6 iliyopita, biashara zikibakia kufungwa, wakazi wakihofia usalama wao. Aidha, viongozi wa kidini wamewaomba wakazi kutolipiza kisasi ili kuepusha migogoro zaidi.
Tunasema kwa hiyo familia poleni sana, na tunaomba watu wote regardless, yani kutoka community zote tutulize amani na tujaribu kutafuta amani na kila moja.
Haya yanajiri huku Rais William Ruto akiwaonya majangili katika kaunti ya Turkana akisema chuma chao kimotoni. Wakati huo huo, gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai ameitaka serikali itilie mkazo suala la kulainisha mipaka kati ya kaunti ya Pokot, Baringo na Turkana.
Wakora tumewatoa kule Baringo, tumewatoa kule Elgeyo Marakwet. Tunasikia wakora hawa wamehamia hapa Turkana. Hawa wakora ambao tumewafukuza kutoka sehemu ingine, tunasikia wamehamia hapa Kapedo. Ati iko shida na Dome, ati iko shida Katilia, ati iko shida na Gwetu. Hawa wakora wote mimi nataka niwaambie, rais amesema mambo yao ni matatu.
Katika muda wa wiki mbili, watu wengine wawili waliuawa kwa kupigwa risasi na majangili katika eneo la Ngaratuko, wenyeji sasa wakitoa wito wa kupokonywa silaha kwa nguvu ili kuepusha mauaji zaidi. Eric Matika, TV47.